Pendwa, ni wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika kipindi cha siku hii ya leo. Pamoja nawe katika masaa haya ni mimi Mchungaji David Mbaga. Kabla ya kwenda moja kwa moja katika somo la siku hii ya leo, tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya neema na upendo wako. Asante kwa siku hii ya leo tena ambayo imejaa baraka na upendo wako. Tunapokwenda kuangalia maandiko yako siku hii ya leo, endelea kuwa na kila mmoja wetu, kimbariki. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tumeendelea kupokea message kutoka maeneo mbalimbali. Labda tu nikumbushie kwamba kuna watu wa kutokea kule Kijichi, watu wa Mbagala, watu kutoka Kitunda, watu wa Ukonga, watu wa maeneo ya Mzambarauni kule, watu wa Chanika na maeneo mengi sana. Tumeendelea kupata meseji zenu na Mungu awabariki sana. Labda baadhi tu ya meseji niweze kuzisoma moja kwa moja chache kwa ajili ya kipindi cha siku hii ya leo. Anasema, nimebarikiwa sana na mafundisho yako, naomba unisaidie kuniombea nifaulu mtihani wangu wa kidato cha 4. Mimi ni Upendo wa Temeke. Upendo wa Temeke, napenda nikwambie kwamba sisi tunakuombea na Mungu atakusaidia. Endelea kufanya sehemu yako na sehemu nyingine mwachie Mungu, utauona mkono wake. Anasema, mchungaji, Mungu akubariki kwa hubiri lako. Mimi nilikata tamaa kwa sababu ya matatizo yanayonipata. Naomba muombee mama yangu, anatokwa na damu puani. Huyu ni Margaret, tunakuombea sana, pamoja na mama yako tunamuombea pia sana. Na Mungu akubariki. Ikiwa ulikuwa unakata tamaa lakini sasa umeanza kuwa na moyo na ujasiri katika Kristo, basi hiyo ndiyo furaha yetu na kusudio zima katika vipindi hivi. Anasema, Pastor, ubarikiwe sana kwa somo la leo. Hapa kwangu watu wamebarikiwa sana, Mungu akuzidishie kipaji hicho. Huyu ni Shedrack wa Mikongeni. Ninakushukuru sana Shedrack kwa maombi hayo ambayo unaendelea kutuombea, na Bwana aweze kukubariki. Siku ya leo napenda kuunganisha katika somo ambalo lilikuwa linasema kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Mwanadamu yeyote asitegemee kupata mabadiliko ya mara moja. Badiliko la mara moja tu. Akubali ya kwamba badiliko linakwenda hatua kwa hatua. Na wakati wa kubadilishwa kutoka hali yako ya kwanza kwenda hali nyingine kinaitwa kipindi cha mpito. Na kipindi cha mpito hiki si kwamba kinakuwa ni kipindi rahisi sana, kina ugumu wake. Ndio maana majaribu yanakuwa ni mengi na majaribio yanakuwa mengi, na wakati mwingine unafikia kiwango cha kujiuliza, hivi kweli Mungu yupo? Hivi kweli anaangalia shida zangu? Kumbe unapitia kipindi cha mpito cha kidogo kidogo kurekebishwa ili ufikie ukamilifu unaotakiwa. Unajua, kwa mtu yeyote ambaye ni mtu mzima lazima alipitia kipindi cha mpito katika ukuaji wake. Na kipindi cha mpito hiki ni kile kipindi cha ujana. Unajua, kwa tafsiri rahisi sana, usitafute kuizungusha mno kisomi ukachanganya watu. Tafsiri rahisi sana, ujana ni nini? Ujana ni kipindi cha mpito kati ya utoto na utu uzima. Full stop. Hiyo ndio tafsiri rahisi sana. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kinaitwa ujana ambao ni kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda utu uzima. Na kipindi hiki kina matatizo mengi kwa vijana. Ndipo hapo wakati huo vijana unakuta anaanza kuvaa suruali huku chini kwenye makalio. Kwa nini afanye hivyo? Ukimtazama kijana huyu, mkanda tena amefunga, si kwamba hana vifungo, na mkanda upo. Sasa wazazi wanasema vijana wa siku hizi wameharibika. Wapo kwenye kipindi cha mpito, lazima aelekezwe nini cha kufanya, lazima asaidiwe, sio kuachwa tu. Kipindi cha mpito ndicho kipindi ambacho vijana wengi wanaanza kutumia madawa ya kulevya. Kipindi cha mpito ndicho kipindi ambacho vijana wengi wanaanza ngono.
Ni kipindi ambacho anatakiwa kijana apewe maelekezo ya kwamba aishi vipi, maana bila kupata maelekezo ataharibika. Ndicho kipindi ambacho tunasema wazazi wanatakiwa kuwa karibu na vijana wao sana, ili kuwaelekeza juu ya maumbile yao, wajue tahadhari zipo azichukue wapi na wakati gani. Pia kipindi cha mpito cha kiroho ni kipindi kile ambacho binadamu anabadilishwa kutoka tabia ya kupenda dhambi kupelekwa tabia ya kuchukia dhambi. Ni kipindi ambacho pia binadamu huyu anataka maelekezo, maana ni kipindi cha mpito, kinachanganya kidogo. Leo ninaongelea kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu. Somo la leo linasema kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 16. Yohana sura ya 16 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Fungu la 8. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni msaidizi. Huyo msaidizi ni mojawapo ya kazi. Ameitwa mfariji. Katika mojawapo ya sehemu kubwa na ngumu ambayo binadamu anachanganyikiwa, anashindwa kuelewa kwamba katika utaratibu wa Mungu wa kukubadilisha kutoka katika hali ya kukata tamaa kwenda katika hali ya ujasiri, nguvu ya Mungu ambayo inatumika ni Roho Mtakatifu. Nisisitize hili. Tunaposema Roho Mtakatifu tunamaanisha Mungu mwenyewe anafanya kazi ndani yetu. Maana katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24 Biblia inasema Mungu ni Roho. Kwa hiyo Mungu anapokuondoa katika hali hii ya kutoka katika hali ya kukata tamaa na kupelekwa katika hali ya ujasiri kwa nguvu ya Roho wake, ni wakati ambao binadamu wengi wanajaribu kupambana wenyewe badala ya kumwachia Mungu apambane. Ndio wakati binadamu wengi wanaanza kusumbuka sana, maana anajaribu kutumia nguvu zake mwenyewe. Hebu niseme hivi, jinsi ambavyo unaendelea kupambana kwa nguvu zako kuacha dhambi, ndivyo utakavyojikuta unaanguka zaidi. Maana Yesu alishaweka bayana akisema, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo mojawapo ya kazi ya Roho wa Kristo ndani yetu ni kutuwezesha. Inatakiwa tujue namna ya kumwachia yeye afanye. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 6, Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 6, sikiliza kile ambacho Biblia inasema. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu atamaliza hata siku ya Kristo Yesu. Mungu hawezi kuanza kazi alafu aiache katikati. Kazi ambayo ameianza ndani yako ya kukubadilisha wewe ndiyo kazi ambayo ataiendeleza na ataimaliza. Lakini kuna pointi moja ya muhimu sana ambayo unatakiwa uwe nayo ili badiliko hili la Roho Mtakatifu ambayo nimesema leo ni Roho Mtakatifu, kazi moja wapo Roho Mtakatifu, ili aweze kufanya kazi ndani yako, kuna kitu ambacho unatakiwa uwe nacho. Fungua kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 11. Biblia inasema, Matendo 17 mstari wa 11, Biblia inasema, nianzie mstari wa 10 ili upate idea vizuri pale. Anasema, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Fungu la 11. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, Wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Namna ya kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake ndani yako, mojawapo ni kusikiliza neno na kulipokea kwa moyo wa uelekevu, lakini baadaye uchunguze kile ulichofundishwa kwamba ni sahihi au la. Leo mtu mmoja akanipigia simu akasema, mimi sijui kusoma wala kuandika, lakini nimeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kweli Mungu anapokea sala yangu? Sikiliza nikwambie, Mungu anaangalia utayari wa moyo. Mungu haangalii elimu. Mungu haangalii kusoma na kuandika. Mungu anaangalia moyo wako uko tayari kiasi gani kupokea neno. Sasa umuhimu wa kusoma na kuandika unakuja wapi? Turudi pale katika kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 11. Cha kwanza nimesema cha msingi ni utayari wa moyo. Mungu anaangalia na maombi yako yanasikiwa, uwe unajua kusoma ama hujui, Mungu anakupenda na Mungu anaangalia moyo wako na anasikia dua yako. Umuhimu wa kusoma na kuandika kiroho ni upi? Mstari wa 11 wa Matendo sura ya 17 anasema, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku. Kwa hiyo pamoja na kupokea neno kwa uelekevu, ya kupasa uchunguze maandiko kila siku ili uone kile ambacho kinafundishwa kiko sahihi, ndivyo Biblia inavyosema. Natumia sentensi hii tena nairudia, ambayo najua watumishi wenzangu wengi hawapendi nikiitumia. Hata awamu nyingine ile nilipoitaja, watumishi wengi wahubiri wa Injili walinitumia message wakiniambia sentensi hii nisiitumie tena, na leo ninairudia tena, naitumia hii sentensi kwa kuwa najua kwamba ni ya ukweli. Umuhimu wa kusoma na kuandika kwa habari ya neno la Mungu unakuja kwa sababu zifuatazo. Unaweza ukawa umepokea neno vizuri, lakini kwa vile hujui kusoma na kuandika, mtumishi ambaye amekufundisha akakudanganya kwa faida yake. Narudia tena, mtumishi aliyekufundisha kwa kuwa wewe hujui kusoma na kuandika, anaweza akakudanganya ili apate faida. Maana si wote waniambiao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Biblia inasema ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na mimi nasisitiza hivi kwa wasikilizaji wote, kila unachofundishwa kwenye kanisa lako thibitisha katika maandiko kama ndivyo maandiko yanavyosema. Maana siku hizi wengine wamefanya dini kuwa biashara, wengine wamefanya makanisa, madhehebu kuwa sehemu ya kupatia posho. Ile roho ya utume, ile roho ya kazi, ile roho ya kufundisha ukweli bila kujali maslahi inaanza kufifia kwa watumishi walio wengi. Kwa hiyo neno analipindisha ili apate waumini wengi, apate sadaka nyingi. Nami nasema kama mtumishi unapindisha maandiko kwa sababu tu ya fedha, saa yaja ambako kila siri itafunuliwa, utajibu mbele ya Mungu aliyekuita. Ni aheri useme ukweli wote, ubaki na waumini wawili tu, maana Mungu anajua kwamba utaishi vipi. Hatufanyi kazi kwa ajili ya kula, tunafanya kazi kwa ajili ya kusema ukweli, watu waokolewe. Nukta. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu, pamoja na kwamba akili yako utaiandaa kwa ajili ya kupokea neno, lakini chunguza na wewe kile unachokifundishwa ya kwamba kipo kwenye maandiko au la. Kama hakipo, basi we mwenyewe uchague, maana Mungu halazimishi mtu. Mungu yeye anakuongoza ya kwamba ufanye kile ambacho anakitaka. Ukikataa hakulazimishi hata siku moja, hawezi kukulazimisha. Unajua, kuna kuwa na ule utayari wa kupokea neno ukafikia kiwango ambapo unakuwa tayari kupita kiasi. Hebu sikiliza hapo kidogo. Sikiliza kidogo. Kuna kuwa tayari tena kupita kiasi, ndiyo kupo.
Kuna kuwa tayari kupita kiasi, kiasi kwamba kile unachokisikia unakipokea kama kilivyo na hata huchunguzi, kumbe unajikuta kwamba umeuamini uongo. Mojawapo kati ya wasikilizaji wangu ambaye ninaamini hata leo ananisikiliza, yuko kando ya redio yake, na alifurahi sana alipojua ukweli huu. Huyu alinitafuta mpaka tukaonana uso kwa uso. Nakumbuka kuonana kwangu mimi na yeye kulikuwa na vipingamizi vingi sana. Shetani alikuwa anajaribu kuzuia, kumbe alielewa kwamba yule alikuwa na moyo mzuri wa kuelewa. Na ikatokea hata siku moja ratiba zikagongana, lakini Mungu akasaidia tukakutana pale Banana na tukawa pembezoni, tukafungua Biblia na kumwelekeza. Lakini niligundua kwamba ni mtu ambaye alikuwa na utayari wa kupokea neno kupita kiasi, kiasi kwamba kile ambacho alikuwa anakipokea kule alikotoka alikipokea bila kuchunguza kina ukweli gani. Hebu nieleze habari yake kidogo ili na wewe itakusaidia. Akaniambia, mchungaji, mimi nanena kwa lugha na nimempokea Yesu, lakini kila naponena kwa lugha rafiki yangu ananiambia ya kwamba lugha ninayonena sio ya Roho Mtakatifu. Lakini yeye pia naye ananena kwa lugha, na lakini pia hanielekezi kwamba ya Roho Mtakatifu ni ipi. Sasa nataka unisaidie ya kwamba nifanyeje ili ninene kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Hey. Unajua, niligundua kwamba muda wote ambao alisema amempokea Yesu, alipofundishwa ya kwamba kuna kumpokea Yesu na kujazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, akaelekezwa namna ya kunena kwa lugha na akaanza kunena. Kumbe kunena kwa lugha alikokuwa ananena si sahihi. Kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Nitaenda hadi ule mstari wa 14. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za rohoni, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Fungu la 13. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Fungu la 14. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Nilipomsomea hapo yule dada akasema hii sasa ni mpya kwangu. Kumbe anayenena kwa lugha ambaye anasema anaongozwa na Roho Mtakatifu lazima ajue kufasiri ile lugha. Anasema aombe apewe kufasiri. Nikamuuliza, huyu aliyekuambia kwamba lugha ambayo unanena wewe sio Roho Mtakatifu, je, ile anayonena yeye anaweza kufasiri? Jibu ni hapana. Sasa kama hawezi, mbona anakwenda kinyume na maandiko? Twende vizuri. Twende vizuri ndugu yangu. Mstari wa 22 wa Korinto wa kwanza 14 mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Biblia inasema, basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili ya waaminio. Fungu la 23. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? 24. Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote, siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Twende fungu la 26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanikapo pamoja, kila mmoja ana zaburi Ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Fungu la 27. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Nikamuuliza, kwani kwenu kanisani wananenaje? Anasema wananena kanisa karibia lote. Nikamwambia Biblia imesemaje? Wanene wawili au watatu, tena zamu kwa zamu. Sio huyu ananena na huyu ananena na huyu ananena, inakuwa ni machafuko. Biblia imekataa. Anasema wanene wawili au watatu, tena si zaidi, alafu zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Fungu la 28. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Kumbe pakiwepo mtu ambaye hawezi kutafsiri ile lugha, huyu anayenena basi naye kama hajapewa karama kutafsiri, Biblia inasema anyamaze kimya. Kumbuka na kueleza kazi ya Roho Mtakatifu na utayari wa mtu, lakini unaweza ukawa tayari kupita kiasi mpaka ukapokea mafundisho yaliyo ya uongo. Sasa kunena kwa lugha ambako leo kunafanyika katika jamii ya kibinadamu, wengi wamechukulia kwamba basi kanisa zima linanena kwa lugha. Biblia imekataa, ndugu yangu, na nimekusomea na mimi nimesema kile ambacho nakusomea na kutajia na maandiko nilipokitoa, ili na wewe uangalie kwenye Biblia yako kule nyumbani. Kama unaona kwamba nilichokisoma sijasoma sahihi, tuwasiliane, niambie mafungu uliyosoma hayasemi hivyo. Biblia imesema wanaponena kwa lugha waseme wawili au watatu, tena si zaidi, na zamu kwa zamu. Lakini leo hii ukienda kwenye makanisa wananena kanisa zima. Na unaposoma kwenye Biblia pote palipotokea kunena kwa lugha, ukianzia kwenye Matendo sura ya 2 unakuta kwamba walinena kwa kadri Roho alivyowajalia kutamka. Na kulikuweko na makabila mengi pale, Waarabu, Wahindi, wanani, wote walisikia watu wao wakinena kwa lugha za kwao wenyewe na wala sio lugha ambazo hazieleweki. Lakini sehemu nyingine ya msingi ambayo nataka uelewe ndugu yangu, angalia staili ya kunena kwa lugha ya leo. Wengi wanapoingia hapo eti wanafanyishwa mazoezi ya kwanza namna ya kupokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Katika Biblia nionyeshe fungu lolote ambapo watu walifanyishwa mazoezi ya kunena kwa lugha. Unajua ndugu yangu, nakwambia haya ili kwamba akili yako ifunguke. Maana akili ikiwa imefungwa huwezi kuelewa haya mambo, utaona kama vile kile ambacho nakifundishwa ni sahihi kiko hivyo hivyo. Akili yako ifunguke uweze kuelewa utayari wa akili, lakini kupokea kwako upokee kama Waberoya ambao wanakwenda kuchunguza tena. Niliona kwenye kipindi cha televisheni siku moja watu wakifundishwa kunena kwa lugha na wanaambiwa kabisa, wewe sema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, alafu lugha itakayokuja tamka tu. Ndugu zangu, mbona tumeacha mafundisho ya mitume? Mbona tumeacha mafundisho ya Biblia yanavyosema? Wapi walipoambiwa watamke hivyo alafu lugha itakayokuja watamke tu hiyo lugha? Kimeandikwa kitabu hicho na mtakatifu nani? Maana Biblia yote hakuna kitu kama hicho. Napenda kueleza hili ndugu zangu ambao mnanisikiliza. Uchaguzi ni wako wewe mwenyewe. Kazi yangu ni kuweka bayana ukweli. Wewe mwenyewe uchague. Ukweli ni kwamba tuko wakati wa mwisho. Tunakaribia kufungwa historia ya ulimwengu. Na kwa sababu tunakaribia kufungwa historia ya ulimwengu, Yesu anakuja. Shetani naye anapigana vita sana, akitumia kila aina ya mbinu ili aweze kuwadanganya watu. Na mojawapo ya mbinu ambayo anaitumia sana ni kuvaa vazi la Kristo. Maana akivaa la kidini hutamshtukia, lakini akivaa la mganga wa kienyeji utashtuka. Ndiyo maana panatakiwa ufahamu wa rohoni kuliko ufahamu wa mwilini. Ndiyo maana tangu nilipoanza nimekazania sana ulimwengu wa roho, akili za rohoni na akili za mwilini. Maana bila kuwa na akili za rohoni ukaelewa mambo ya roho, utafikiri unajua, kumbe hujui. Unaposoma Biblia ndugu zangu, usisome Biblia ili kuthibitisha akili yako, topiki zako, dhana zako.
Hapana. Soma Biblia ukiwa na ubongo tupu, ili Biblia ndio ikufundishe yenyewe. Inasikitisha sana watu ambao wamepewa neno na muongozo, lakini wanakwenda tofauti. Wanakwenda tofauti kabisa, wanaamua kufuata mapokeo yao wenyewe. Na kwa kuwa imekaa kwenye akili, ile nguvu inatawala ubongo, inatawala. Biblia inasema kuna hatari ya watu kama hawa kuamini uongo. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 14. Samahani, Mathayo sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 16. Mathayo sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 16. Biblia inasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Fungu la 16. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Unajua, inafikia kiwango ambapo unauamini uongo kana kwamba ni ukweli, kiasi kwamba hata kama ukweli ukiletwa kwako unauona ukweli ni uongo. Utakuta yote nimekuthibitishia kwenye maandiko na jinsi Biblia inavyosema, lakini bado unakataa, bado unabisha, badala ya kufuata kile ambacho Biblia imeelekeza. Nikamuuliza mmojawapo kati ya watu ambao wamenipigia simu kuhusu kunena kwa lugha, nikamuuliza, unaweza kukumbuka maneno ambayo unanena wakati wa maombi? Anasema kwa kweli siyakumbuki. Nikamwambia, sasa ulikuwa unaomba nini? Anasema alikuwa anaomba mambo ya rohoni. Hivi maana ya kuomba ni nini? Maana ya kuomba, ndugu yangu, ni kupeleka mahitaji. Na utapelekaje mahitaji ikiwa hujui mahitaji yako? Kwa hiyo lazima akili yako ielewe kwanza kile unachokiomba. Sasa kama akili sasa haielewi hata unachokinena, je, mahitaji kweli unapeleka? Anasema unajua Biblia imesema na Roho Mtakatifu hutuombea katika kuugua kusikoelezeka, maana hatujui namna ya kuomba. Maana lile fungu, ndugu yangu, linapotoshwa. Maana yake haimaanishi kunena kwa lugha. Lile fungu linamaanisha kwamba sisi hatuwezi kujieleza vizuri, na kwa kuwa hatuwezi kujieleza, Roho Mtakatifu anachukua mbadala wetu. Na anapochukua mbadala wetu haina maana kwamba ananena lugha ngeni, ila anafikisha mahitaji yetu mbele za Mungu kama inavyotakiwa. Lugha zote katika Biblia kama tulivyozisoma za Roho Mtakatifu, watu walitakiwa kuelewa, na la sivyo watafsiri, na kama hakuna kutafsiri walitakiwa wanyamaze kimya. Tumesoma Biblia ndivyo inavyosema. Nikasikia mmoja kati ya wanaonena siku zote anazonena ni lirabaraba shiraba shakarababababa. Hebu jiulize swali moja, kama kweli hii lugha ni kwa ajili ya maombi, je, siku zote mahitaji yako ni shakarabababa? Hivi huna hitaji lingine siku hiyo? Unajua inafikia kiwango mambo yanatendeka, akili zimetekwa nyara, watu hawaelewi, mpaka unapomuelezea ili afunguke unasikitika, maana hata yeye mwenyewe hayuko tayari kuelewa kile ambacho Biblia inasema. Mungu atusaidie sana ili tuweze kuelewa kwamba Roho Mtakatifu anafanyaje kazi ndani yetu. Maelfu ya watu wamechanganyikiwa, maelfu ya watu wameshindwa kuelewa. Mmoja ambaye sitamsahau, ambaye tuliongea naye kwenye simu kwa muda mrefu, karibia nusu saa nzima kwenye habari hii, alivyoniuliza, Yeye alikazana, anasema, mchungaji, nataka uniambie basi kama basi lugha ambayo nilikuwa nanena nimeona kabisa haipo kwenye Biblia, sio utaratibu. Sasa aliyekuwa ananena ndani yangu ni nani? Hey. Sasa anakazana sana. Nikamwambia, ndugu yangu, anayemjua aliyekuwa ananena ndani yako ni wewe mwenyewe. Anasema mimi simjui, nataka uniambie wewe. Na najua kwamba wengine pia unanisikiliza sasa, unasema basi kama Biblia ndivyo ilivyosema kuhusu kunena kwa lugha, na tumesoma tumeona wanaonena hivi, basi wanaongozwa na nani? Najua hilo ndilo swali lako kubwa ambalo unaniuliza, na mimi nakuuliza, kwani kinyume cha Mungu ni nini? Kama unajua kinyume cha Mungu ni nini, unajua kwamba jambo kama halitoki kwa Mungu linatoka kwa nani? Jibu unalo we mwenyewe. Hizi ni zama za uwazi na ukweli. Hizi ni zama za kuhitaji kuelewa ukweli. Alafu baada ya kuelezwa ukweli, we mwenyewe uchague. Unajua wakati Yesu atakapokuja kwa mara ya pili, atakapokuja siku ile ya kuhukumu, ni wazi ya kwamba ataonyesha makosa ya kila mmoja. Na ndipo Biblia inasema watajibu watu wote, watasema ni za haki na za kweli hukumu zako. Hebu sikiliza. Kwa nini waseme ni za haki na za kweli hukumu zako? Kwa sababu wataonyeshwa historia ya maisha yao. Kila mmoja, wewe unanisikiliza, utaonyeshwa historia ya maisha yako tangu kuzaliwa mpaka kufa. Utaonyeshwa ukweli wowote ambao uliufunuliwa duniani na jinsi ambavyo uliupuuza, ukaendelea kushikilia uongo, ukakataa ukweli. Na baada ya kuonyeshwa yote hayo, ndipo utaonyeshwa kwamba wewe unaungua moto kwa sababu hukufuata kweli hizi na hizi na hizi ambazo ulifunuliwa. Utaonyeshwa mpaka masaa haya ambayo upo kando unasikiliza kipindi hiki na unasikia ukweli huu, na Mungu atakuonyesha jinsi ambavyo uliusikia, lakini bado ulikataa kuamini kile ambacho Biblia imesema. Na mwisho utaonyeshwa wazi kabisa kwamba wewe unapotea kwa sababu ya kutosikiliza. Hukusikiliza na kufuata ukweli huu, ndio maana unapotea. Wakati huu ni wakati wa kufanya maamuzi. Ni wakati wa kufanya maamuzi we mwenyewe, kufuata halisi au bandia. Tarehe 19 mwezi huu tutakuwa na ubatizo mkubwa. Tarehe 19 mwezi huu tutakuwa na ubatizo mkubwa pale Ilala. Watu wengi sana wamekuwa wakieleza na wameeleza jinsi gani Mungu amewabariki, na wametuma meseji nyingi wakihitaji kubatizwa, na amina wewe ni mmoja wapo. Baada ya kuelewa ukweli huu, unatakiwa kuchukua hatua. Unatakiwa kuchukua hatua ya imani ya kumpokea Yesu halisi. Na baada ya kusikia ukweli huu, unatakiwa kuchukua hatua ya kuchunguza yote ambayo umeyasikia kwamba je, hivi huyu mchungaji Mbaga alivyohubiri haya mambo ni kweli? Chukua Biblia yako na wewe chunguza mafungu yote niliyokupa, chunguza uone jinsi anavyosema. Usifuate kile ambacho unaambiwa, maana inaeleweka bayana kabisa. Hata baadhi ya watumishi wenzangu ambao wananisikiliza wamediriki kuwaambia waumini wao wasisikilize vipindi hivi kwa sababu wanajua siri zinafichuliwa. Sasa na mimi nakwambia, akikwambia usisikilize, jiulize kwa nini anakukataza usisikilize? Anaogopa nini? Nini kinamtisha? Endelea kuchunguza kila ambacho nitakifundisha hapa. Angalia katika Biblia yako uone kwamba hivi kweli kinavyofundishwa ndivyo ilivyo. Mungu akubariki sana unapoamua kufanya maamuzi kuufuata ukweli. Maana ninaelewa ugumu upo. Kile kitendo cha kuchukua hatua moja tu ya kusema sasa Ninaacha kile ambacho nilikuwa ninaamini hakipo kwenye Biblia na kwenda katika hatua nyingine. Najua roho yako inasita kidogo, unasema lakini nitaonekana vipi? Usiangalie vile ambavyo watu watakuona, angalia siku ile ambayo siri zote zinawekwa bayana pale. Je, utamwambia Mungu nilikuwa naogopa watu? Mungu akusaidie sana. Nawashukuru wale ambao wanaendelea kuombea kipindi hiki. Koele Tisando kutoka kule Mzinga, nimekupata. Mungu aendelee kukubariki. Unajua, ukweli unapowekwa bayana, lazima nguvu za giza zinatetemeka. Lazima adui hawezi kukaa sawa. Lazima yule ambaye alidanganya, lazima waambie waumini sasa msisikilize, maana anajua kabisa ehe, mambo yangu yanawekwa wazi. Na mimi nimewapa kipimo. Kama yote ambayo umeyasikia nikianukuu kwenye Biblia hayapo kwenye Biblia yako, basi usifuate. Lakini kama niliyo yanukuu kwenye Biblia yapo kwenye Biblia ambayo unaitumia wewe, hukumu yako itakaa usipotii. Aheri leo ufanye maamuzi na kwenda kuomba kwa ajili yako sasa. Ikiwa we ni mgonjwa unanisikiliza masaa haya, katika ugonjwa wako, uko kitandani, uko wapi, tunapoomba sasa, huu ni muda wa kumweleza Yesu na atakuponya. Ikiwa wewe una shida ya ada, mwanafunzi, shida yoyote ile, iwe ni shida ya ndoa, hii ni saa ya kumweleza Yesu. Tunakwenda kuomba kwa ajili yako na Yesu atakusaidia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, namleta msikilizaji huyu katika mikono yako. Jambo la kwanza, najua yupo katika wakati mzito wa kufuata wewe. Naomba umpe moyo wa kusonga mbele, ukweli aliyousikia aufuate ili aweze kukutii wewe. Lakini wapo wale ambao ni wagonjwa wananisikiliza katika masaa haya, ninaomba kwa nguvu ya mbinguni uweze kuwagusa kwa uwepo wako wa Roho Mtakatifu ili ugonjwa uweze kuondoka katika miili yao. Naelewa kuna wale ambao wana shida mbalimbali kama ada, wengine ajira. Baba, naomba uweze kuwagusa pale walipo, uweze kuwasaidia kwa utukufu wa jina lako. Kila mmoja kwa shida yake mahali alipo, naomba uweze kumgusa na kumbadilisha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji, kama umehitaji kuwasiliana nasi kwa ajili ya ushauri, maombi na maelekezo juu ya ubatizo au swali, kwa maswali yote tumia namba zifuatazo: 0713 57 89 10. Namba ya pili ni 0764 600 129. Mungu akubariki sana.